Tulia, njoo njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Ala. Ili swali la tatu hatujafanya wote darasani.
Tumefanya.
Sasa Sabrina, kama swali tumefanya wote darasani, kwa nini unalikosa hivi?
Sema mwalimu.
Haya, shika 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 uchafu wako, shika, shika, shika. Kaa huko. Mwingine hapa mwingine huyu kashaniaibisha tayari. We nani huyu? Mjuni Paulo. Mjuni Paulo. Mjuni.
Subiri kwanza mwalimu. Ujue nataka nikuelekeze kuhusu hili swali. Mimi sikulielewa. Alafu nataka unipige, mimi sikuelewi ujue.
Kwa unanipangia, unanipangia.
Sio nakupangia.
Swali umefaulu umefeli. Sasa shika, wewe unapigana na mwalimu.
Nimefeli ndio, lakini nikaushia kwanza mwalimu. Nikaushia mwalimu. Wewe utakuzingua ujue. Mimi nataka kuelekeza kama maswali yangu basi siyaelewi. Alafu wewe unataka unipige. Unajua yaani kwanza kufeli kwenyewe bado poa tu.
Unamfokea mwalimu, unamfokea mwalimu.
Alafu unazungua ujue teacher, unajua unazungua ujue. Alafu wewe hujui kama mimi shule hii, yaani shule hii mwanangu wewe. Mimi shule hii ndo mbabe shule nzima. Wewe jiangalie ujue.
Wewe hebu kamuite mwalimu. We usimwite. Sikiliza nikwambie. Sasa hivi nataka uende ukamwite mzazi.
Mzazi, yaani mzazi mwenyewe namleta.
Nenda na daftari lako. Nenda kalete mzazi huko. Wewe. Wewe. Mpuuzi wewe. Mnaona tabia zenu? Mnafeli bado mnakuwa wakali eti. Hebu ngoja. Mnajua mwenzenu kanitoa kwenye mudi kabisa. Wewe unafikiri daftari mpaka nimalize kuzisaisha nitamaliza saa ngapi? Darasani mpo wanafunzi 200. Nyie ni kama kundi langu wana mathematics ambao nimewachagua ili hata akija mashindano ya shule jirani tunaenda kushindana na wanafunzi wenzenu, nyie mfanye vizuri mnitetee kwamba nafaulisha. Muona mjinga huyu? Mpumbafu hana akili. Sasa kwenye shule hii atakanyaga mpaka aje na mzazi. Sijui mnanielewa na nyie? Ole wake alete makende yake hapa mawili bila mzazi, atanijua mimi ni nani. Yaani hadi mudi ya kusaisha nimekosa. Tokea nimeanza kufundisha mwaka wa 8 leo ndio mwalimu mwanafunzi ananiletea upuuzi kama alionifanyia sasa hivi.
Mwalimu, nimekuja. Kwa nini unafanya hivyo na mtoto wangu ananiita anasema wewe umempiga kwa sababu gani mwalimu? Mimi unajua nina kazi zangu nyingine, kazi nyingi za kufanya. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Eh? Kwa nini mnafanya hivyo? Yaani walimu nyinyi mna matatizo kama nini? Mimi nilikuwa kule nasuka, watu wateja wananisubiri, mimi nakuja huku kwa ajili ya huyu mtoto. Eti mwalimu ananiita, mwalimu ananiita. Unanitia nini? Niambie.
Punguza jaziba mama.
Mimi nataka nijue. Roho inaniuma, naacha kazi zangu sasa hivi hela hamna, maisha magumu. Eti twende kwa mwalimu, twende kwa mwalimu. Anasema ni nini?
Wewe ndo mzazi wake Mjuni?
Ndio mimi. Unasemaje?
Mama, huyu kijana wako Mjuni Paulo, kwa lugha rahisi hapa shuleni ni mtukutu.
Sio kweli. Mimi namjua mtoto wangu hayuko hivyo. Hata siku moja. Kwa sababu hajawahi kuja kuniita hata siku moja. Mimi nafanya kazi pale, anakuja tu ananikokota tu, twende kule mwalimu anakuita, mwalimu anakuita. Sio kweli. Mimi nakataa. Haiwezekani ukamsingizia mwanangu.
Okay mama, kama mimi mwalimu nimekuita wewe kuja kukueleza shida za kijana wako na bado hutaki kuziamini, basi nilikuwa naomba urudi nyumbani, tutajua jinsi gani ya kuishi naye hapa shuleni, sawa?
Haina shida mwalimu, hata shule nitamhamisha mwanangu. Kwani nini? Mtoto wangu huyu naondoka naye. Eh?
Hapana, yani kama unataka kumhamisha inabidi ufate taratibu za kiserikali.
Hakuna taratibu, mimi nina hela. Mtoto wangu nitamhamisha shule yote ninayotaka mimi. Haiwezekani. Mtoto wangu hajaja depo.
Umenielewa? Amekuja kusoma. Sawa? Amekuja kusoma huyu mtoto. Popote pale ni hela yako tu, popote pale mtoto anasoma. Nyinyi mmeshakuwa jau sasa hivi walimu. Mnazingua zingua tu watoto wanachapa watoto wa kike, wanachapa pahali ambapo sipo. Watoto wa kiume ndio hivyo, mnawadharau tu, mnawazingua kwa sababu gani? Wafundisheni vizuri watoto, watakuwa hapa wanawapa heshima na nyinyi.
Sio kwamba umhamishe shule, yani wewe ondoka nyumbani, sisi tutabaki naye.
Mimi naondoka naye mwanangu, twende mwanangu.
Sikia, kiserikali huyu haturuhusiwi kumfukuza.
Hatutaki. Mimi sitaki.
Kwa hiyo kama unataka umhamishe shule, itabidi ufate taratibu za kiserikali, utakuja kumhamisha.
Sasa mbona mimi mmeniita kama huyu hamtaki kumfukuza? Mbona mlimtoa akaja kunitafuta nyumbani?
Tulitaka ushirikiano kati yetu sisi, yani walimu na wazazi, kuendelea kumlea mtoto. Kwa hiyo kwa sababu kidogo tumetofautiana, kwa hiyo nitajua jinsi gani.
Yaani tatizo nyinyi mnazingua walimu, sijui mko vipi?
Sawa mama, kama utamhamisha utafuata utaratibu, ila kwa sasa naomba uondoke nyumbani, yeye atakuja tu muda wa.
Mimi nasema hivi, hata kuondoka mimi nitaondoka, lakini mtoto wangu mimi nitamhamisha hapa. Sitaki akae katika shule hii.
Sawa mama.
Mmekuwa wasumbufu sana. Sisi tunaacha kazi zetu kule tunakuja kunania watoto eti unaitwa na mwalimu, unaitwa na mwalimu.
Aya, sawa.
Mwalimu gani? Wazimu.
Aya, tunashukuru.
Baki kabisa. Yaani watu wengine kama hawana akili kabisa. Mimi sipendi habari hizo.
Sasa wewe umeona haitoshi kupigana na mimi mwalimu wako, umeleta mzazi wako anatutukana. Sasa tutakula sahani moja na wewe. Tutakula sahani moja na wewe. Kama ni ubwabwa, ugali, maharage, korosho, tutachangia sahani moja. Nyewe wanafunzi, ngoja niendelee kusahisha daftari zenu. Wewe kaa hapo. Baada ya kumaliza shughuli hii hapa, taenda na wewe staff. Nimekwambia piga magoti, unanikodolea macho nini? Kama nilivyowaambia, daftari zenu nazisahisha. Tukimaliza huyu naondoka naye staff. Alafu bado mmefanya makosa sana huko kwenye daftari zenu. Hapa nikiendelea kuwa mwenyewe sio kweli. We Esther, hebu kamuite Mwalimu Kipala na Mwalimu Zakaria. Sasa hivi kula niongeze nguvu, maana nyie anaweza akaleta mizaa mwanafunzi mwingine hapo. Naita wazazi wanaanza kutuchamba. Kimbia, waambie waje wote wawili, Mwalimu Kipala na Mwalimu Zakaria. Walimu, nimewaita hapa mje mniongezee nguvu. Mnamuona huyu? Huyu kijana kaonesha utovu wa nidhamu sana asubuhi. Nimewaleta hapa kuwaelewesha makosa yao kwenye somo la mathematics ili wajifunze, waongeze juhudi. Lakini kanigomea kipindi nampa adhabu. Baada ya kunigomea, nimemwambia akalete mzazi wake. Cha ajabu kaleta mzazi wake amenitukana. Alafu huyu baada ya kumuita, kabla ya kumuita mzazi, kanyosha ngumi mwalimu. Kapigana na mimi.
Ngoja. Mwalimu, wewe unafahamu sheria ya shule? Huyu nakufukuza huyu mwalimu huyu.
Tulia kwanza mwalimu, tulia. Mwalimu, nadhani unaifahamu shule yetu vizuri. Wanafunzi wa aina hii tulijitahidi walipungua. Sasa huyu nashindwa kuelewa ametokea wapi. Anyway, sio kesi, sawa. Mimi nimewaita, endapo litajitokeza tena jambo kama hili muweze kunisaidia. Niko nawasaishia daftari zao. Anayekosea kidogo nampa adhabu ili ajirekebishe.
Okay, mwalimu.
Yes.
Samahani, naomba nimwambie kitu
Sawa, karibu.
dogo. Sisi huwa tukipiga hatupigi kawaida, tunapiga kama tunaua nyoka, tunakuponda. The day will come, utapenga kamasi.
Nadhani amekuelewa mwalimu. Ngoja niendelee. Haya, ili daftari la Feti. Hebu kaeni kwanza, kaeni, kaeni.
Feti, njoo huku. Njoo hapa. Na wewe swali la tatu vile vile umekosa. Sawa, swali la pili umepata, swali la nne umepata. Ili swali la tatu nimelisolve mwenyewe darasani. Nikaja kuwekea kwenye maswali lakini umelikosa. Feti. Mjua nawategemea sana kama kundi langu la wanahesabu. Lakini kwa nini umelikosa? Na kuadhibu hichi kichwa kikumbuke, sawa? Shika.
Mwalimu, mimi sitaki unichape fimbo za matako.